Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS Billion ambaye umepata nafasi ya kuwa sehemu ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia mitandaoni, basi unaambiwa bwana, video za Harmonize pamoja na mpenzi wake Kajala ni video ambazo zimeweza kuzua taharuki mitandaoni.
Mm. Kajala.
Unajua Harmonize na Kajala ni watu ambao wako kwenye mapenzi deep, na Harmonize na Kajala ni watu ambao wamekuwa wakishirikiana mambo mengi sana.
Yep. Mhm.
Wamepata nafasi ya kutoka mkoa wa Dar es Salaam wakaelekea jiji la Arusha kwenye kusherehekea birthday party, birthday time.
Yep. Mhm.
Ilikuwa ni moja kati ya surprise ambayo iliandaliwa by the way na mrembo.
Yeah, iliandaliwa na mrembo Kajala, lakini haikuishia hapo, ikabidi waende mpaka kwenye National Park ya Tarangire ambako huko sasa ndo kukazua gumzo la video ambao Harmonize alikuwa akirekodi mwenyewe na sauti yake ilikuwa ikisikika akiongea mambo fulani fulani.
Yeah, kabisa. Ya mahusiano zaidi. Lakini pia mwana HAS Billion ni kwamba kwa ile video ambayo imeweza kuonekana ikimuonesha namna ambavyo Harmonize pamoja na Kajala wamesafiri kutokea jiji la Dar es Salaam na kuelekea Arusha, kuna mambo mengi pia ambayo yamejitokeza kama surprise.
Mhm. Yeah. Mhm.
Tumeona Kajala aliweza kwanza kumchukua Harmonize majira ya jioni hivi, kama sio usiku, kwa sababu kwa majira ya Tanzania hivi kuanzia saa 12 jioni jioni, baadhi ya watu tunaita ni usiku tayari.
Mm. Ni usiku.
Lakini pia saa 1 saa 2 inakuwa tayari tumeshaingia kwenye majira ya usiku.
Mm.
Harmonize pamoja na Kajala waliweza kusafiri kutokea mkoani Dar es Salaam na kuelekea Arusha majira ya usiku, na ilikuwa ni surprise.
Yeah.
Tulikumbuka kuna video ambazo Harmonize aliweza kushare na wana HAS_BILLION zinazomuonesha namna ambavyo alikuwa anatoka mkoa wa Dar es Salaam ama jiji la Dar es Salaam kuelekea Arusha, namna ambavyo alikuwa amekaa kimahaba, wanaenjoy, Harmonize anafurahia kwenda na Kajala, ilikuwa something dope.
Mm. Mhm. Lakini hata kwenye hoteli walioweza kufikia, Harmonize aliweza kushare na sisi some videos ikimuonyesha kwamba akiwa anaingia kwenye room aliyoweza kuandaliwa na Kajala na mambo mengine mengi yaliyokuwa yanaendelea ambayo aliweza kuyaandaa Kajala mwenyewe. Lakini hawakuishia hapo, wakaamua kwenda mpaka kwenye mbuga za wanyama Tarangire.
Yeah, ambapo ni moja kati ya sehemu za kujivunia kwa Tanzania. We got the better places to go.
Mhm.
Tuna sehemu nyingi sana ambazo mtu ukienda basi una uwezo wa kutimiza na kukata kiu ya kuona vile ambavyo wewe unakuwa unahitaji kuvitazama.
Mm. Mhm.
Yeah, sasa Harmonize pamoja na mrembo Kajala walipata nafasi bwana kuweza kufika katika mbuga ya Tarangire.
Mhm.
Na walipofika kule kuna mambo mengi ambayo yaliendelea, lakini miongoni mwa mambo makubwa zaidi ambayo yaliendelea ilikuwa ni kwenye issue ya kukutana na tembo.
Mm. Yeah.
Walikutana na tembo wengi, wakafanya mambo mengi, na miongoni mwa vitu ambavyo walivifanya ilikuwa ni kwenye kuenjoy. Unajua mbuga za Tanzania zilizo nyingi zimejaliwa kuwa na wanyama wengi, lakini pia inaonekana Tarangire imebeba wanyama wengi, miongoni mwa hao wanyama ndo tembo.
Mhm. Mhm. Na ukiangalia Harmonize anapenda sana tembo. Kwa hiyo kile kitendo cha kukutana na tembo ni kitu ambacho alifurahishwa nacho sana, pamoja na wanyama wengine ambao walikuwa swala na wengine tena wengi nyani, tuseme alikutana nao pia, akaamua kurekodi, au unaweza ukatazama kwenye video ambazo zinapita hapo juu ukaangalia.
Yeah, kabisa. Yeah, mimi nimefurahia kuona swara.
Mm.
Unajua swara ni moja kati ya wanyama ambao ni wazuri au inio, ila mwanzoni mimi nilikuwa nawaitaga mbuzi poli.
Mm. Kwani kwamba mbuzi pori na swala wanataka kuendana au ni wewe tu mwenyewe uliamua kutoa hilo jina?
Ilikuwa ni binafsi, sikutoa jina by the way.
Mm.
Ilikuwa nachukulia swala kama mbuzi.
Mm.
Yaani ni kama mbuzi wa polini.
Mm.
Kwa hiyo mbuzi poli ndo swala mimi ambavyo nilikuwa naita mwanzoni, kwa sababu nikiangalia swala walivyo na mbuzi walivyo hawana tofauti sana.
Mm. Okay.
Muonekano, umbo lao, lakini pia wepesi wao.
Mm. Mm.
Unajua mbuzi ni wepesi, ukiachana wale mbuzi ambao labda wanakuwa wamebeba mtoto ndani yao, lakini mbuzi kama mbuzi waga ni wepesi.
Mm.
Kwa hiyo nikiona kama hivi, akikweli na enjoy sana kuweza kuona wanyama kama hawa. Na Tanzania bwana ni hazina ambayo tumejaliwa kuwa nayo. Ila cha kushangaza, mwana HAS_BILLION na wana HAS_BILLION wengine, kuna baadhi yao ambao hawajawahi kutembelea mbuga yoyote ile maisha yao yote.
Mhm. Even mi wa kwanza.
Mhm.
Wewe mwenyewe hujatembelea eh?
Yep.
Yeah, so tunapokuwa tunaona kama hivi Harmonize anatuonesha mazingira, it's a good time, good thing, tuna enjoy pia. Lakini pia nimeona wanyama kama nyani.
Yeah, kama nyani.
Nadhani pia umewaona eh?
Mhm.
Yani moja kati ya wanyama ambao nimebahatika kuwaona na kutazama tazama hapa namna ambavyo wana enjoy. Ni kundi la nyani wengi mno, tofauti na vile ambavyo labda unaweza kuwa unahisi labda atakutana na nyani wawili watatu. Ni kundi la nyani wengi ambao wanaonekana hapo. So ni moja kati ya vitu ambavyo nimeenjoy, na wako wa size tofauti. Naona kuna wakubwa,
Yeah, kuna wakubwa, wadogo pamoja na wazee pia.
Wazee pia nakubali.
Mhm. Na ukiangalia nyani wana hisia kama za binadamu.
Yeah, wana vitu vingi ambavyo tunakuwa kama tunafanana fulani hivi.
Wana vitu vingi, maana hata kuna ile njia wanaita Mlima Sekenke.
Yeah.
Pale ukipita mida ya mchana saa 8 lazima ukute wale sijui ni sokwe, sijui ni nyani wale.
Ni nyani walio wengi, vidogo vidogo fulani vinakuja mpaka barabarani.
Vidogo vidogo mpaka wazee waga wanakujaga pale. Sema ukipita na basi, kuna basi fulani ukipanda, ukipita pale ukiona waga wanatoa vyakula wanavipa. Sasa unakuta vinaomba kabisa, yani kama binadamu jinsi anavyofanya, wenyewe wanafanya. Yani nyani wana hisia za binadamu.
Bwana, ni hatari sana.
Mhm.
Bwana, nimeona tembo. Kwa Wanazbiri ambaye anatazama hii video pia najua atakuwa ameona tembo.
Mhm.
Kuna tembo ambao wanaonekana ndani na kuna tembo, I say tembo ni wakubwa.
Wakubwa sana.
Yaani mguu wa tembo mmoja ni hatari.
Mhm.
Nimeona kuna tembo mmoja ambaye alikuwa anavuka kichaka, akanyanyua mguu mmoja ili aweze kupita kwenye hiki kichaka.
Alikuwa
So ni moja kati ya picha ambayo pia nimefurahia kuweza kuona namna ambavyo walikuwa wanapita hapo, wana enjoy.
Alikuwa anajikuna.
Alikuwa anajikuna.
Sio kuvuka kichaka, anajikuna.
Nimeona kama vile alikuwa anavuka kichaka.
Anajikuna.
Yeye bwana ni noma sana, noma sana.
Mhm.
Na mwanazuoni pia anajua kwenye hii video atakuwa ameona. Inamuonesha namna ambavyo alikuwa anapita pale. Lakini pia kuna wengine hivi tembo pia wanatofautiana rangi eh?
Sijai, mimi naona wote wana rangi moja.
Hapana. Nimetazama vizuri hii, naona kama vile kuna weusi. Alafu pia kuna ambao naona kama vile wanakuwa na rangi kama ingekuwa ni binadamu, tumesema kuna binadamu mweusi kabisa, T mweusi kama Msudani hivi, ila binadamu.
Mhm. Mhm.
Alafu kuna yule ambaye ni kama maji ya kunde. Alafu kuna mweupe mweupe kweli kama mzungu. Sasa nimetazama hapa kuna huyu ambaye alikuwa anajikuna, umeniambia anajikuna, ni mweusi kabisa.
Ni mweusi kabisa.
Alafu inaonekana kabisa huyu ndo mzee wa kijiji hapa.
Mzee wa kijiji, mwenyekiti.
Umri wake umeenda, yeye inaonekana umri wake umeenda. Lakini pia kuna wale ambao Harmonize alikuwa na wazoom kwa mbali, wanaonekana wana rangi fulani hivi.
Kama kijivu, si kijivu, yani imeingiliana na nyeusi fulani, maji ya noma sana.
Kama kijivu sio kijivu, niseme tu kama maji ya kunde. Hey, kama maji ya kunde.
Tembo mwenye rangi ya maji ya kunde.
Nini hatari. So ni moja kati ya vitu ambavyo nimeviona hapa na ilikuwa ni moment nzuri kiukweli ambayo nadhani hata kwa upande wa Harmonize, kwa sababu hizi zote atakuwa ameziandaa Kajala, atakuwa ameenjoy.
Yep. Na ukiangalia Harmonize anapenda mnyama tembo.
Anapenda tembo ya, na ukiangalia pia mpaka na tattoo ya tembo mgongoni kwake.
Mhm. Tattoo ya tembo.
Kwa hiyo ni moja kati ya ishara nzuri ya kwamba ameenjoy moment ambazo amezipitia, and it was awesome moments.
Mhm. Yaani ni sawa na mtu umpende superstar fulani alafu ukutane naye.
Ndio.
Hiyo inakuwaje kwako?
Unafurahia.
Mm.
Inakuwa ni moment nzuri kiukweli. Nadhani pia inakupa nafasi fulani hivi ya kukufanya next time pia uendelee kupambania baadhi ya vitu. Unajua unapotimiza malengo yako inakuwa ni rahisi kutengeneza malengo mengine makubwa zaidi.
Mm.
Hii ni advance.
Mhm.
Yeah, kwa hiyo inakuwa ni njema. Nimpongeze tu Harmonize kwa kile ambacho amejitokeza, na nimpongeze pia mrembo Kajala kwa kuweza kuisogeza pia happiness, wanasema furaha kwa Harmonize.
Mm. Kajala. Mhm. Mm.
It was a good moment. Yani time ambayo unajua wameenjoy sana na wamefaidika kuweza kuenjoy hao maisha.
Yep.
Mwana HAS_BILLION, endelea kuwasemia HAS_BILLION, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe ili tuzidi kusogezea update zingine ambazo tutakuwa tumezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.